Jeshi la Israeli limeripoti kwamba wanajeshi wake 18 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani iliyorushwa na wanamgambo wanaounga mkono Irani wa HEZBOLLAH kutoka kusini mwa Lebanoni kuelekea kaskazini mwa Israeli. Katika taarifa yake, jeshi la Israeli limesema mmoja wa wanajeshi hao amepelekwa hospitalini akiwa na majeraha makubwa. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa jeshi la anga la Israeli lilijibu kwa kushambulia maeneo ya HEZBOLLAH kusini mwa Lebanoni. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa jeshi la anga la Israeli lilijibu kwa kushambulia maeneo ya HEZBOLLAH kusini mwa Lebanoni. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza mwezi Oktoba, Israeli imekuwa ikishambuliana kila siku na kundi la HEZBOLLAH katika eneo la mpaka karibu na Lebanoni. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amesema taifa lake halitaki vita na Lebanoni, ingawa ameonya kuwa hawatasitisha kuishambulia vibaya ikiwa juhudi za kidiplomasia zitashindwa. Gallant amewaambia waandishi wa habari akiwa ziarani mjini Washington kwamba hawako tayari kwa vita, ingawa wamejiandaa kwa chochote kinachoweza kutokea. Amesema HEZBOLLAH wanatambua vizuri kwamba Israeli inaweza kuleta uharibifu mkubwa huko Lebanoni kama watapigana vita. Ameongeza kuwa jeshi la Israeli lina uwezo wa kuirejesha Lebanoni kwenye zama za mawe katika vita dhidi ya kundi hilo linaloungwa mkono na Irani. Maelfu ya watu kaskazini mwa Israeli na kusini mwa Lebanoni wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya HEZBOLLAH na jeshi la Israeli. Wakati huo, jeshi la Israeli limeendeleza mashambulizi yake maeneo ya kaskazini na kusini mwa ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yameshuhudiwa katika miji ya Khan Yunus na Rafah na hivyo kupelekea idadi kubwa ya Wapalestina kulazimika kuyahama makazi yao. Vita hivyo vinatishia kutanuka hadi nchini Lebanoni, ambako pia inaripotiwa kuwa vikosi vya Israeli vilishambulia kwa mara nyingine ngome ya wanamgambo wa HEZBOLLAH wanaoungwa mkono na Irani. Miongoni mwa matakwa ya HEZBOLLAH ni kuitaka Israeli ikomeshe kabisa vita Gaza dhidi ya mshirika wake Hamas. Afisa mwandamizi wa Hamas amesema hapo jana mjini Beiruti kwamba mazungumzo ya usitishwaji wa mapigano na kuachiliwa kwa mateka bado hayajapiga hatua yoyote.